Mpendwa katika Bwana, tunataka tuseme, changie neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura yake ya 17 kwa ule mstari wa 26. Daudi akasema na watu waliosimama pamoja na yeye akisema, nini itakayofanyiziwa mtu anayeua Mfilistini huyu na kuondolea Israeli shutumu? Kwani Mfilistini huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane jeshi la Mungu wa uzima? Watu wakamjibu kwa namna hiyo wakisema, hivi itakavyofanyiziwa mtu anayemuua. Eliabu mkubwa wake akasikia wakati alipokuwa akisema na watu. Kasirani ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, umeshuka kwa sababu gani na kondoo wale wachache uliacha na nani jangwani? Ninajua majivuno yako na uovu wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kutazama vita. Daudi akasema, nimefanya nini sasa? Hakuna sababu. Akamgeukia kwa mtu mwingine akasema sawasawa na mbele, na watu wakamjibu tena namna ya mbele. Hapa tunataka tuseme juu ya jambo moja mpendwa, ya kuwa unahitaji kuepuka kuuliza Eliabu wakati umepokea maono kutoka kwa Mungu. Basi Eliabu ni nini au ni nani? Eliabu ni mfano ya watu ambao unaweza kuuliza, na wakati unawauliza hawaone unaoyaona, hawaone dimension spirituelle ambao unaona ndani hiyo shida, yeye haione hivyo. Usishangae atakuvunja moyo na nguvu zako zitaisha na hautaweza kusimama tena. Waeliabu ni hawa watu wa kimwili ambao hawana imani ndani mwao. Kwanza imani hawana, hawaamini ukubwa wa Mungu. Hasa uko ndani ya jaribu, uko ndani ya problem, unaenda kumwomba mashauri. Shauri zenye atakupatia ni nini? Achana na vile, hautaweza vile, iko vya miaka yako. Na pale pale nguvu zitaisha, pale pale tumaini litaisha, na usishangae unazimikia hapo hapo. Waeliabu ni watu ambao hawaone yale unayoyaona. Hapana, hawaone. Ni kusema kumuuliza Eliabu ni kama vile mtu anaweza enda ulizia chapati mkenkaeri, ama unaenda unatafutia comprime msalon de coiffure, au unaenda magazin njo kanyo nasema mimi nakuya nyolewa. Ni kwamba tumesikia namna gani Daudi amesikia wivu kuona namna gani Goliati iko natukana jina la Bwana majeshi, anatukana na taifa. Siku 40 hakuna mwenye aliweza kusimama mbele yake. Mpendwa, acha nikwambie kuwa uwezo wa Mungu hauzoei kuwa mara nyingi ndani ya nguvu za watu. Hapana. Uwezo wa Mungu unazoea kujidhihirisha ndani ya vitu vidhaifu ambavyo Mungu amefunika na upako na utukufu wake.
Chukua haya mambo matano yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, kwa nini uepuke kumuuliza Eliabu wakati umepokea maono na msukumo wa Mungu ndani mwako? Waeliabu wanakujua ndani ya picha ya porini. Eliabu aliona Daudi akaona dimension, consideration ya Daudi ni kamutu kwanza kabuchafu, kanashindaka tu ndani ya pori, kao kanachunga kondoo, kananuka kondoo, ni kadogo. Sasa aka njo kanatafuta sema kama katapambana na Goliati kumamlaka gani? Sie ba géant, sie ba guerrier, tuko na experience, tuko na miaka, tuko na anciennete, tumeshindwa. Sasa aka kamutu aka. Eliabu aliona Daudi ndani ya utu wake aliyoujua, saa vile mdogo yake wa kimo, saa vile mchungaji wa kondoo, saa vile mtoto mdogo mwenye hana experience hata yoyote. Hakujua kuwa uwezo wa Mungu umejificha ndani ya huyo Daudi mdogo, mchungaji wa kondoo. Jambo la pili, akili za Waeliabu zinakuwa kama maformule za watu, ziko mu formule kusudi ukuwe guerrier, manake naomba ukuwe umefanya miaka 5, 6, 7 uko napigana vita, njo utakuwa guerrier mwenye unastahili. Hao Waeliabu hesabu zao zinakuwa kama mukanuni za watu, kusudi mtu akuwe hivi ifo kwanza akuwa alitimiza hiki na hiki. Acha nikwambie, uwezo wa Mungu hauko ndani ya kanuni za wanadamu. Na mara nyingi Mungu amechagua atumikishe vyombo vidhaifu ili aweze kuconfondre wale wanaojizania kuwa na nguvu. Uwezo kujidhihirisha kwa Mungu mara nyingi alijidhihirisha katika udhaifu. Wakati wa kugawa bahari ya Shamu hakujidhihirisha katika uwezo wote, alijidhihirisha katika udhaifu wa Musa. Hiyo fimbo tu kuinyoosha. Na waza wakati alinyoosha fimbo, inawezekana benye walionaka kwanza waliposhoka kumucheka, wanasema huyu hana kichwa sawa. Mungu hakutaka amalize vita ya Israeli ambao Washamu waliwashambulia kila mara kwa kutumia jeshi. Hapana, akaona atumie nini? Wakoma wane. Mpendwa, shindo ya mkoma haikuwake. Wakati mkoma anatembea hawezi sikia hata shindo yake, lakini Mungu akaona hizo shindo za wakoma ndizo ambazo ageuze na abadilishe, azifanye kuwa nini? Mabomu. Mungu hakutaka kujitukuza katika vitu vikubwa vikubwa, hapana. Misri kulikuwa wasomi wengi, wasomi na wasomi benye walisoma maekonomi na mambo mengine, lakini Mungu akaona ajisihirishe Misri kupitia Daudi. Sijui kama alisoma masomo ngapi. Kama vitu vingi vimeshindikana ndani ya makanisa ni kwa sababu kuna mambo mengine tumewekea maformule, makanuni, maprincipe za kibinadamu, na hizi principe zimefanya kuwa Mungu anyamanze, aone kwanza zile kanuni zetu zitatufikisha kunini, aone kwanza nguvu zenye sie peke tumejiundia, systeme zenye sie peke tumejiundia, iko na subiri kwanza aone kwenye zitatufikisha. Iko na subiri, sababu mwisho ni kukwama mkibambazi, na wakati tutakwama mkibambazi tutatia mikono yulu, na wakati tutasema all me, atasema nilitaka niwaoneshe kuwa sisteme zenye mlijiundia hazingeliweza kuwasaidia, acha sasa niwasaidie. Yoshua alikuwa na majeshi, lakini Mungu hakutaka majeshi ndio iangushe ukuta Yeriko. Akatumia sauti yenyewe.
Gideoni alitaka aongeze majeshi. Formule yake ya kijeshi ilimwambia kama inaomba tuongezee hesabu ya majeshi ndio tuweze kupambana, lakini Mungu akapunguza hesabu ya majeshi. Acha nikwambie ya kuwa akili za Waeliabu zinakuwaka tu katika kanuni. Eliabu kama Sauli balikuwa mlojike moyo. Sauli na akasema hapana, ndio basi tunakubali kama utaweza kupambana na Goliati, lakini hauko jeshi, haukufanya kijeshi, hauna miaka mkijeshi, uko mtoto mdogo, nguvu zako ziko kidogo, huyu ni géant, vala hizi silaha. Ya Daudi anavaa silaha, hakushindana na Sauli, anavaa silaha, lakini alipozivaa akasema, sikuzijaribu, nasikia uwepesi wangu umenigwa, umekanyangwa. Mpendwa, angalia huyu Daudi jinsi anavua silaha za kifalme. Labda mimi na wewe tungelisema hapana, ningelizivua, lakini sababu tu ni za kifalme, basi nitaheshimia vos ordres mkubwa, basi sitaweza tena kukosea huu mkubwa adabu mbele ya watu. Naona nikazitosha mbele ya watu, watu watasema nini? Manake nimezarau silaha. Acha nikwambie, mtu mwenye iko ndani utukufu wa Mungu hawaoni watu, lakini anaona uwezo wa Mungu, na mara kwa mara anapoona problem haione, anaona ukubwa wa Mungu. Wakati anaona problem haione vile watu wengine wanaiona. Jambo la tatu, pahali pa kuzivaa silaha za Sauli, sababu naye alikuwa iko miongoni mwa waasi. Pahali pa kuzivaa silaha za Sauli, afadhali ogote mawe. Inamaanisha nini? Katika wito wako humo ndimo mna nguvu zako. Mpendwa, uwepo wa dawa hazikuweza kuponesha magonjwa ya Sauli ya kumvuruga kichwa, lakini upako wa Mungu juu ya mkono wa Daudi alipopiga kinanda, pepo za Sauli zilimuondokea. Uwezo wetu, uwezo wako uko katika kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako. Humo ndimo uwezo. Kama unaweza kuvikwa vingine, unaweza kuvikwa cheo, unaweza kuvikwa madaraka, lakini utambue ya kuwa siri ya uwezo wako iko juu ya agano la Mungu, iko juu ya hicho kitu kidogo ambacho alikiweka. Daudi alizoea tu kutumia mawe na akaona ya kuwa silaha za Sauli hazifai kwa hiyo wakati. Akaamua kuchukua, kaogota mawe. Akili zake za kibinadamu zilimpatia kusema wenda jiwe moja ikiswata nitatumia ingine, jiwe moja ikiswata nitatumia ingine, lakini haikukuwa njo makusudi ya Mungu. Biblia haiseme kuwa alitupa jiwe la kwanza ikaswata, akatupa ya pili ikaswata, akatupa ya nne ikaswata. Hapana. Biblia inasema tu kuwa akachukua jiwe ambalo aliogota hapo akaweka ndani ya gombeo, na kupitia hilo jiwe kamwangusha Goliati. Acha nikwambie mpendo, kama utatumikisha mamlaka ya Mungu, Mungu yeye peke, wakati Goliati kuna vaa silaha, iliomba areserve fasi kwenye ile lijue itapiga. Nikutaka kuambia hapana kukuwa na shakia udhaifu ambao Mungu anasindikiza, udhaifu ambao Mungu anasindikiza, udhaifu wako ambao unafunikwa na mafuta Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu za kibinadamu. Ndiyo maana Paulo akasema, ninajisifu katika udhaifu wangu, maana katika huo udhaifu wangu ndimo utukufu wa Mungu unajidhihirisha. Daudi kavua Mpendwa, kuko vitu vingine vyenye vitatuma haufikie vision. Kuko vitu vingine vitatuma haufikie malengo yako. Kuko vitu vingine vitatuma haufikie maono yako. Vimekuwa vizito kwako. Labda na wewe umeingia mu le principe des hommes, kanuni za watu. Kanuni za watu zinaonesha kuwa mwanamke akishavuka menopause hawezi kuzaa, lakini Mungu akamzalisha Sara baada ya menopause. Kanuni za kibinadamu zinaonyesha kuwa mtu mwenye amekufa hawezi kufufuka, lakini wale waliokufa hata baada ya siku 4 Mungu aliwaita wapokee tena uzima. Jambo la tano nitakwambia mpendwa, vika utukufu wa Mungu. Chochea utukufu wa Mungu ndani mwako. Kuna mambo karibu ngapi ambayo yanatusaidia kuchochea huo utukufu wa Mungu ndani mwetu? Jambo la kwanza ni utakaso. Wakati mtu amejitakasa, Timotheo wa pili 2:22 hadi 21 inatuambia kuwa chombo ambacho kimejitakasa kitakuwa cha thamani, kitakuwa na valeur kushinda vile visivyojitakasa, ingawaje maumbile yake. Neno la Mungu linasema kuwa ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyombo vya miti, mawe, udongo, lakini kile ambacho kinajitaka, ni kusema thamani ya chombo cha Mungu haitokane na maumbile yake, haitokane na kimo chake, inatokana na vile chombo hiki kimetakaswa mbele za Mungu. Jambo la pili, jogelea Mungu. Chochea uhusiano wako na Mungu kwa njia ya kumwogopa na kwa njia ya kudumu katika maombi ya kufunga. Maana wapo wengine maombi ya kufunga yaliangusha, yalibadilisha mpango wa mfalme Asuero pasipo kutaka. Maombi ya mafungo yaliangusha milima, maombi ya mafungo yalitikisa milima, maombi ya mafungo yalilazimika Petro kufunguliwa pasipo kazi ya kibinadamu. Vaa utukufu wa Mungu. Daudi wakati alikuwa na hayo mawe na kitu kingine, na njoo kia sita tunatafuta kuambia, lazima kama Mungu ameweka maono ndani mwako, hakikisha umeamini kuwa atayatimiza. Kitabu cha Wafilipi 1:6 kinatuambia kuwa aliyeanzisha hii kazi ndani mwako ataitimiliza. Acha nikuambie, haiko sinjo tulijiokoaka, hapana. Haiko sinjo tumejifikisha ndani ya utumishi, hapana mpendwa. Kuna yule aliyetutoa nafasi fulani akatutafuta ndani ya watu, ametuleta moja kwa moja hadi kutufikisha wapi? Hadi kutufikisha mahali tuko. Hatukutaka, hatukujifikisha hapo. Daudi hakukuwa na kusudia tu aende kuwaona ndugu zake. Kuna aliyemtuma ambaye ni baba yake, kamtuma na chakula, nenda ukawatazame ndugu zako kwenye vita. Mpendwa, uwe una kila wakati uko na maono, ukiwa unajiambia kuwa haiko mimi ndio niliileta ndani ya kichwa. Haya maono kuna yule aliyeyaleta, na huyo aliyeyaleta atayatimiza. Hakikisha mpendwa, umeamini kuwa kuna yule aliyekutoa mahali fulani na amekufikisha hapo na atakufikisha uendapo. Mungu alimtoa Daudi katika pori kuchunga kondoo. Yeye ndiye amemfikisha kwa mapambano na Goliath, na yeye ndiye alimupa ushindi katika hayo mapambano. Jambo la mwisho, acha nikwambie, wakati uko na maono, zaidi ya kuepuka kumuuliza Eliabu katika kila jambo, uwe unakuwa na ujasiri wa kushinda vitisho na vipingamizi. Hata Hata kama mtu unaweza kumuuliza mtu anakudekuraje, anakuonesha kama haiwezi kuwezekana vile na havitawezekanaka. Mpendwa, kwe unasema huyu mwenyewe amesema kama vile mwanadamu, lakini Mungu yuko hai. Acha nikwambie, sa uko na vision kuwa unaweza kuwa naweza franchir bivunja moyo. Wakati Mungu anataka ufikie kitu kikubwa, kuna watu anaowatumia. Hawa tunawalinganisha na hao wapelelezi 10 ambao wanakuja wanavunja taifa la Mungu moyo, wanawaonesha kuwa hawataweza kukamata ile mji sababu walionekana kuwa mapanzi. Sasa hawataweza, watu wakavunjika moyo. Lakini nafurahia kauli ya Yoshua na Kalebu. Hao wawili wakaambia taifa, hapana, mjipe moyo na mjifariji. Mungu akitufurahia tutaingia katika huu mji. Na kwa kweli haya maneno yakaleta na kurejesha nini? Matumaini. Jikaza uwe unajua franchir madécouragement, vitisho, intimidation za watu. Wakati shetani ameona kuwa kuna utukufu na ukaribia, mara amekamata watu anawatumia. Anaweza hata kutumia wenzako, anaweza kutumia hata wale uliowawekea matumaini kuwa wao ndio watakutegemeza kwa huo muda, nao wanaweza kuvunja moyo. Lakini acha nikwambie mpendwa, ya kuwa epuka kusikia Eliabu, epuka kuuliza Eliabu, epuka kumuuliza. Uliza Mungu, Bwana wa maono. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu, mtumishi wa Mungu akuwezeshe. Songa mbele, piga vita vya imani, usiogope, usitishwe. Mungu aliyekutoa amekufikisha hapo, yeye ni Ebeneza na atakufikisha mahali unapoenda. Simama.